Jambo la ngapi linafuata? Sasa hivi ni sharti Mungu Baba amiliki yeye. Wakorintho wa kwanza 15:25. Mnakumbuka siku ile ya lile somo tulipokuwa tunajifunza hilo, tulifika baada ya dakika 20 tukashindwa kuendelea na somo, ikabidi Mungu mwenyewe aingilie kati atusaidie kugaragara, ndio tukaendelea na somo, lakini vinginevyo ndio somo lilikuwa linaishia hapo baada ya dakika 20, kwa sababu ilionekana kila kitu kinamilikiwa na nani? Na watu. Ila baada ya lile somo sasa kila kitu kinamilikiwa na Mungu Baba aliyekuwa juu ya nchi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo linasababisha mbingu mpya na nchi mpya. Haya, jambo linalofuata la ngapi? Taa iko juu ya kiango. Taa iko juu ya kiango. Hiyo ni Luka ngapi? 8:16 mpaka 20. La kwanza sana, ingawaje yako mengi, Mungu sasa amepata taifa takatifu. Mungu amepata urithi wake. Sawa, Mathayo ngapi? 21:43. Mathayo 21:43. Mungu amepata urithi wake. Lakini nimalizie sasa pale ambapo nilianzia kwamba dhambi ya uongo nayo imeishia leo. Dhambi ya uongo imeishia lini? Leo. Haiwezi kuvuka leo. Maana kuna mabinti wengi hawajaolewa kwa sababu ya wamesingiziwa uongo. Sasa haiwezi kuendelea kwa kweli. Kuna wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu ya kufanya ya kusingiziwa. Wengi biashara zao zimeharibika kwa sababu ya uongo, kusingiziwa. Kuna ambao mpaka wamekufa kwa sababu ya pressure inayotokana na kufanya na kusingiziwa. Hata waliotumwa walikuwa wanaamuka kwa sababu ya kusingiziwa. Yanatamkwa maneno mengi ya uongo ambayo hawajafanya, anapatwa na nini? Na pressure. Sasa street ya uongo, madhabahu ya uongo, meza ya uongo, fimbo ya uongo, madhabahu ya uongo, utendaji wa uongo, njia ya uongo, mafanikio ya uongo yanaishia leo. Cheo cha uongo, ukoo wa uongo, kabila la uongo, tabaka ya uongo inaishia leo. Sura ya uongo, mafanikio ya uongo, biashara ya uongo, fedha ya uongo, shamba la uongo. Hii tusimame tumshukuru.
Kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, wema wako unatisha ni Bwana, hakuna kama wewe. Baraka zako za ajabu, neema zako za ajabu. Asante Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante Baba, oh, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha Baba, nakubariki na kutukuza ni Bwana, hakuna kama wewe. Oh, tunakushangilia kwa ajili ya hayo. Yes. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umetuingiza watakatifu katika mbingu mpya na nchi mpya. Asante kwa kuwa wote tuliokubali kwa uzao wako umetuingiza mahali unapoishi wewe juu ya nchi. Asante kwa kuwa umefuta kabisa madhabahu ya uongo kila mahali ambapo palikuwa pameshamiri kwa sababu ya uongo. Umefuta hata siku ya uongo umeifuta. Si unajua ipo mwezi Aprili huwa ni tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 1. Tarehe 1.
Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa kuwa umeifuta